Safi.
Hali yako ipoje?
Bado.
Bado.
Bado naumwa.
Bado naumwa. Kwa hiyo ukiwa kama hivyo kuna kitu gani ambacho unatumia hadi unakuwa sawa? Maanake naona umezimia hapo, lakini at least umezinduka. Ni kwamba kuna vitu ambavyo labda unasikia kwamba kuna vitu vinakuja kuja hivyo kwako.
Wananichukua, wananirudisha,
Okay.
wananipeleka kule, lakini mimi sitaki kurudi.
Okay.
Na hivyo nasema nikiendelea kutoa hizi siri watanichukua.
Watakuchukua. Ni kwamba hawataki uendelee kutoa siri.
Siri za Freemason hutakiwi kuzitoa.
Si.
Wananiambia kama umeamua kutoka we toka, lakini hautakiwi kutoa siri aina yoyote.
Si.
Kwa
Vipi mwanao yuko wapi?
mwanangu yuko na maisha yake sasa hivi, lakini hataki kujihusisha kabisa na hii haya mambo, amekataa.
Amekataa. Alikuwa anajua kwamba wewe uliwahi kumtoaga Freemason?
Alikuwa anajua, na ndio maana alivyoniona kwamba nimetoka alifurahi, akaniambia mama usirudi tena. Kwa hiyo ananiambia kama mama umeamua kutoka usitoe kabisa siri zao, we achana na hiyo kitu, achana na hilo jambo kabisa, we nyamaza. Nikamwambia hapana, mimi nataka nitoe ni useme kwa umma, kwa sababu kuna wengi wanatamani maisha ya shortcut ambao sio maisha sahihi,
Okay.
ambao ni maisha kama haya sasa hivi nateseka, na mimi nataka niwasaidie wengine
Saidia wengine watoke.
wasiingie kwenye hichi chama.
Okay. Ulisema kwamba ulimtoa mwanao miezi 6 wakati unataka kujitoa. Alikuwa anafanya nini?
Sijajua huko alipokuwa anafanya, lakini walikuwa wanamtumikisha. Na mwanangu amesema kwamba hataki kulizungumzia hilo swala kabisa. Kila nikimuuliza ulikuwa unafanya nini, ananiambia hapana mama, naomba uniache tuendelee na maisha yetu yanayompendeza Mungu.
Okay.
Sitaki kulizungumzia, sitaki kuzungumzia kitu ambacho kimeshapita.
Kimeshapita.
Ndio hicho anachoniambia, na huwa anakuwa mkali, ananiambia mama, kwa nini unapenda kugombana na watu? Kama ulikuwa unataka kusaidia umma usingeingia kwenye hicho chama. Lakini kwa nini umeingia kwenye hicho chama afu unajifanya kwamba kusaidia watu? Achana na hizo mada. Na siwezi kukusaidia, naomba kama umeamua kutoka toka, achana na hizo mada zao, kuyazungumzia mambo yao hayakuhusu tena.
Okay. Na wakati akiwa anaongea kwenye hali gani? Akiwa na hali gani?
Mwanangu ni mkorofi sana kama unavyomjua, na huwa akiamua jambo lake hamna anayempinga.
Sasa au Freemason anavyokuja kukutesa tesa hivi, ni kwamba hawajaachana na wewe au kuna kitu gani ambacho sisi hatukifahamu kati ya wewe na wao?
Nyie ndio mnaonipa mimi matatizo, kwa sababu mnapokuja kunioji, kunichimba, na mimi huwa naongea yale yote niliyopitia. Sasa hicho kitu na hawataki. Hawataki kabisa. Wanachosema kwamba waache waingie waone kama ulivyoona.
Kwa maana hiyo bado wanaendelea kukufuatilia.
Kwa sababu wana wafuasi wengi wanaotaka kuingia, na wanavyosema kwamba mimi nimewapunguzia wafuasi wao, kwa sababu wanavyoniona kwenye mitandao hivi nazungumzia ile jambo, wengi hawataki kuingia, kwa sababu Freemason kama Freemason ukitaka kuingia wewe ukiwaza swala la kuingia kule, wao wameshajua kwamba wanataka wewe unataka kuingia. Kwa hiyo wanavyosema kwamba mimi nimewapunguzia watu wengi.
Okay. Kuna baadhi ya watu walikuja kukufuata baada ya kuzungumza haya yote, labda wakaja kukufuata kukuomba ushauri kuhusiana na chama hicho cha Freemason kwamba inakuwaje kwaje, ulikuwa unajisikia vipi tofauti na hivi ambavyo tunazungumza?
Ni wengi sana, ni wengi mpaka wengine wakubwa. Nikamwambia msiingie kama mnafanya, kwa sababu kwenye chama kama chama kuna wengine wanatafuta umaarufu, sio kwenda kutafuta pesa.
Okay.
Nikamwambia kule sio sehemu sahihi, rizika na kile ulichokuwa nacho.
Lakini watu maarufu kule wanafaidika sana.
Kule wanafaidika kwa sababu jina linakuwa. Wanatafuta jina.
Tafuta jina.
Sio pesa. Kuna wanaotafuta pesa kama mimi nilivyokuwa naenda kutafuta pesa. Kuna wengine wanatafuta umaarufu. Kuna wengine wanagomea, labda wanagombea chama fulani kupata umaarufu. Wanaenda kule ili washinde.
Okay. Sasa kitu gani ambacho nakifanya sasa hivi ili wasiendelee kukufuatafuata, kwa sababu kama siri ushatoa na kuna baadhi ya watu huenda tayari washaungana na wewe, ni kwamba hawataki kuingia huko baada ya kusikia kwamba ukiingia kule kuna baadhi ya mambo fulani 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 lazima utayafuata. Sasa wengine ambao wanapenda haki, wanasikiliza na wana moyo mzuri ambao wanaamini kile kitu ambacho nakizungumza, umejipangaje kwa hii ambalo linajitokeza kwamba sasa hivi bado naumwa, lakini pia unaendelea kuongea yale ambayo yamesababisha wewe hadi ukawa hivi?
Naendelea kuongea na sitaacha kuongea. Na nahitaji watu wasiingie kwenye swala la Freemason au kwenye jambo hilo. Nahitaji kuwasaidia wale ambao moyo wangu unatuma kuwasaidia.
Okay.
Hususan vijana. Maana asilimia kubwa kule ni vijana, watoto ambao wenye nguvu wanapenda maisha shortcut. Huwa inaniuma sana. Sababu wana uwezo wa kufanya kazi vile vile na wakafanikiwa wakapata kipato cha kuweza kuwasaidia. Kwa sababu kama unaingia kule unashindwa kuwasaidia wazazi wako, sio sehemu sahihi. Na hicho ndo ninachopiga vita. Sihitaji watu waingie kule, hususan vijana, kwa sababu kama unaweza kumzaa mtoto wako ili aje akusaidia alafu aje kukusaidia, sio jambo sahihi. Nitaongea na kama watanichukua waache wanichukue.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukiwa Freemason lazima utoe kafara labda mtoto wako au ndugu yoyote. Ili jambo lipoje? Hebu tuweke wazi.
Sio kweli. Kuna baadhi nategemea, sio wote wanaambiwa watoe kafara watoto wao.
Okay.
Kuna masharti tofauti tofauti. Wengine wanaambiwa walale na wazazi wao.
Kwa hiyo masharti tofauti tofauti, sio lazima utoe kafara ya mtoto wako au ndugu yako.
Hapana, kuna masharti tofauti tofauti. Kuna wengine wanaweza kujenga nyumba wakakwambia usilale kwenye ile nyumba. Wengine wakakwambia umfanye mamako awe mke wako. Kila mtu ana masharti yake na uwezo wake aliokuwa nao.
Kwa hiyo ukiwa umezimia kama vile ambavyo umezimia, lakini baadaye amekupepea mtoto wako ukazinduka, kuna kitu gani ambacho huwa unatumia? Labda kuna dawa ile yote ambayo unaitumia labda ambayo inakufanya labda unakuwa sawa kwa muda mfupi?
Hatumii chochote, ila kabla sijazimia lazima ninywe maji. Atakuwa nipe maji ninywe. Na yale maji huwa yananipa nguvu, ndio maana narudi tena.
Pole sana.
Asante.
Au wanakutaka tena urudi ujiunge na hicho chama?
Hapana.
Kwa hiyo siku ile tu toka siku ile ulivyozimia, ni kwamba unaendelea kuzimia kila siku au baada ya muda unazimia?
Ndio hivyo. Baada ya muda ndo nazimia.
Na hili swala unakabiliana nalo vipi?
Ndo kama hivyo mwanangu ananisaidia.
Okay. Labda kuna kitu chochote ambacho kinakufanya unakuwa vizuri hadi sasa hivi?
Ndivyo bado naumwa.
Pole sana.